Majina anaitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kwa siku ya leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kwa mara ya kwanza hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imeanza kutoa huduma za kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, yani dialysis. Ni huduma ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu na tunashukuru tumeweza kufanya kazi hii vizuri kwa usimamizi mzuri kabisa wa serikali yetu. Mashine zilizopo hapa zipo 10 na zimenunuliwa kwa kutumia fedha makusanyo ya hospitali, na hii ni kwa sababu serikali inasimamia vizuri hospitali zetu hizi za RRH kuhakikisha kwamba makusanyo yote yanatumika vizuri kwa ajili ya kuleta manufaa kwa wananchi. Hii itasaidia sana wagonjwa wenye changamoto ya figo ambao wako katika maeneo ya Temeke, halmashauri ya Temeke, Kigamboni pamoja na Mkuranga, kwa sababu katika eneo lote hili hakuna huduma kama hii inayotolewa kwenye kituo chochote kwa sasa, labda huko mbeleni wataweza kutoa. Kwa hiyo nipende pia kuipongeza timu yangu kwa kazi kubwa walioweza kuifanya na kuhakikisha kwamba ufungaji wa mashine hii unakamilika na mgonjwa wa kwanza kama mnavyoona tayari uko kwenye mashine na anaendelea vizuri na huduma ya kusafishwa damu. Kutekelezwa kwa jambo hili sio matakwa ya hospitali ya Temeke. Hii ni takwa la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inalenga kufikisha huduma za kibingwa na kibingwa bobezi karibu zaidi na wananchi. Na kama mnavyoona hospitali yetu ya Temeke, sisi tuko karibu kweli na wananchi. Na kufika kwa huduma hii hapa manake tutapunguza pia msongamano pale Muhimbili, lakini tutapunguzia adha, kwa sababu ili waweze kuwahi foleni pale Muhimbili lazima waamke mapema sana, alfajiri na mapema, pengine saa 9, saa 10 ili waweze kuwahi. Lakini kwa sasa hivi itakuwa ni karibu na wao zaidi huduma hii. Kwa hiyo tunatarajia kwanza kwamba kuanzia leo na kuendelea huduma hii itaendelea kutolewa, na tunatarajia uzinduzi rasmi utafanyika huko mbele na viongozi wetu wakuu wa Wizara ya Afya. Kitengo hiki cha kusafisha damu yani dialysis cha hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke tulinunua hizi mashine 10 pamoja na vifaa vyake kwa takriban milioni 400, na kama nilivyosema ni makusanyo ya ndani ya hospitali. Lakini ukarabati mnaouona pamoja na television, air condition, ujenzi wa chumba cha maji yani RO room, vyote hivyo vimefanywa na wenzetu wa TPA kama sehemu yao ya kurejesha mapato kwa wananchi. TPA kwa maana ya shirika la bandari Dar es Salaam. Awali tulikuwa tunawapa rufaa kwenda Muhimbili. Kwa sasa hivi huduma yetu itatolewa hapa. Kwa hiyo tunatarajia sasa, tumeanza na huyu mgonjwa wa kwanza na tunafahamu tuna wagonjwa wengi, hata wengine ni staff wenzetu. Kwa hiyo tunatarajia kwa wakati mmoja tuna uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa 10, na huduma ile session moja inadumu kati ya masaa 3 mpaka 4. Kwa hiyo unaweza kuona masaa 3 4, maanake ni kwamba kwa siku at least wagonjwa wawili mpaka watatu kwa kila mashine. Kwa hiyo sana sana kwa siku inawezekana wagonjwa 20. Lakini tukijibana sana sana labda zaidi ya 20, lakini tunaweza tukahudumia mpaka wagonjwa 20, lakini tunategemea jinsi watakavyokutuelekeza wataalamu ambao wametupa hizi mashine, yani kwa sababu mashine hizi tumezinunua kutoka MSD na hapa tupo na mainjinia kutoka MSD ambao wanasimamia sasa kuona hizi mashine zinatoa huduma na wanaangalia pia kama kuna changamoto zozote tunazokumbana nazo katika hizi mashine.
Naitwa Dr. Farida Mtonga, ni daktari bingwa magonjwa ya ndani katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Nashukuru sana mkoa wa Temeke.
Imekuwa inapokea wagonjwa mbalimbali ambao wana changamoto ya figo kushindwa kufanya kazi, na wagonjwa hao kwa mwaka kwa takriban mwaka uliopita ilikuwa wanakaribu kufika 200 na kwa napeleka hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Kwa kupata huduma hii hapa, kwa huduma hii kupatikana hapa Temeke hospitali itafanya zile rufaa ambao wagonjwa kwenda Muhimbili wasiende, tuanze kuwahudumia hapa hapa Temeke hospitali. Uongozi wa hospitali ya Temeke chini ya mkurugenzi wetu Dr. Kimaro kwa kufanikisha huduma hii kupatikana katika hospitali hii. Hii huduma itatuwezesha kuwawezesha wananchi ambao wana changamoto za figo kupata huduma kwa karibu na zaidi na maeneo ambayo wanaishi jirani. Nashukuru kwa kupokea hizi mashine za kusafisha damu. Tunaahidi wa Tanzania tumepata mafunzo ya kutosha kutoka hospitali mama ya taifa Muhimbili. Kuna timu ya madaktari na timu ya wauguzi imefanya mazoezi kwa kutosha. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wawe na imani na sisi, kwani tuna ujuzi na weledi wa kutosha katika kutoa huduma bora zitazofaa kwa ajili ya wagonjwa wenye changamoto za figo.
Kwa majina anaitwa Humphrey Tadei Tarimo, ni baba mkubwa wa mgonjwa ambaye anapatiwa dialysis hapa. Tumefurahi huduma kusogezwa karibu na sisi kwa sababu tulikuwa tunakwenda mbali zaidi na changamoto za usafiri zilikuwa ni shida kidogo, lakini kwa sasa hivi imekuwa karibu na sisi, kwa hiyo tutakuwa tunatumia huduma hapa karibu na nyumbani, na ningeomba watu wengine changamoto kama hizi basi wakaribia hapa kwa wingi ili waweze kupata huduma bora na za kisasa zaidi. Na mimi tunawashukuru uongozi wa hospitali ya Temeke kwa kutusogezea hizi huduma karibu, na madaktari wao wana ukarimu mkubwa, wanafanya kazi kwa upendo, kwa utashi na wanakuwa karibu zaidi na mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa anapata matumaini katika tiba anayopata kwa sababu wanamjali, wanamfurahia, wanakuwa ni vizuri zaidi. Kwa ombi langu kwa serikali, nilikuwa naomba, kwa sababu binti bado umri wake ni mdogo, kufanyiwa dialysis kwa maisha yake yote naona itakuwa ni ngumu. Ningeomba serikali iweze kuangalia kwa jicho la tatu, ikiwezekana, kwa sababu tumeshapata mtu wa kuchangia figo, basi itufanyie unafuu ili tuweze kumpandikiza figo ili aendelee na maisha yake kama binadamu wa kawaida. Shukuru Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Tanzania, kutusogezea huduma hizi kama hizi za tiba karibu na jamii ambayo inatuzunguka, na huduma hii inazidi, naomba tena endelee kusambaa kila mahali ili wananchi wapate huduma hizi bora na kwa upesi zaidi.
KM Online TV.